Na mtazamaji, asante sana kusalia mwaminifu katika Magharibi Asubuhi. Tuendelee na taarifa zetu asubuhi ya leo na taarifa kwamba elimu bora ya teknolojia ya kisasa kwa wakulima imetajwa kuwa nguzo muhimu ya kuinua mapato na kupambana na ukosefu wa chakula na umaskini. Mwanahabari wetu Dan Ndunde ana maelezo.
Shirika la Tupande ni miongoni mwa wadau waliofika katika maonyesho ya kilimo ya mwaka huu eneo la Kakamega katika uwanja wa maonyesho ya kilimo na lengo la kuelimisha wakulima mbinu za kisasa za kilimo, yani climate smart farming, jinsi anavyotueleza afisa wa mawasiliano wa shirika hili Kerugu Ekumbo.
Part of climate smart farming at One Acre Fund is that we train our farmers to be able to embrace climate smart farming practices. One of the ways is ensuring that they have optimal soil health for their crops. Having optimal soil health ensures that they have a good yield year in, year out, because every year you plant crops, you deplete the resources and the nutrients that are in the soil. So we encourage farmers to embrace practices such as composting, use of manure and other organic material to ensure that even as they use commercial fertilizer, they still use natural resources that are within their reach to enhance the health of their soils.
Shirika hili pia limekiri kushirikiana kwa karibu na taasisi za kilimo za kiserikali kuhakikisha wakulima wanapata mbegu zilizoidhinishwa na shirika la KEPHIS.
One Acre Fund, we are there to support the government through the Ministry of Agriculture, na pia KEPHIS huwa wanatufanyia recertification just to test for germination percentage of the seeds.
We use seed varieties which we offer at Tupande that are drought resistant and that are tested for the different regions where our farmers are based, so that these seeds will perform well in each of the regions where our farmers are based. We also offer farmers training in pest disease management that doesn't necessarily have to involve pesticides which introduce chemicals into foodstuffs that are not necessarily always safe for human consumption.
Baadhi ya wakulima waliofika kupokezwa elimu hii wameelezea kupata mafanikio kutokana na mafunzo wanayoyapata kutoka kwa shirika hili, huku wakikiri kung'atuka katika lindi la ufukara na umaskini.
Shamba linakuja linaangaliwa, wanaangalia ni aina gani ya mbolea ambayo inaweza kufanya vizuri, alafu wanatuambia. Kila mara tunapata mbegu ambazo ni za maana sana, sababu wao wanatupatia mbegu ambazo haziharibiki. Ya pili, wanatupatia mbolea ambayo ni sawa sana.
Nilipata mavuno sana ambaye inanisaidia kwa familia yangu, hata sinunui chakula wakati huu, sababu wanatupea hata na mbegu ya mboga tunapanda. Mimi sinunui hata mboga.
Unaweza taka, kwa sababu saa hizi sio vile walikuwa wanapeana type moja. Saa hizi wanapeana wakisema ya kwamba choice ni yako, ukitaka hii ukishapanda hii, wakati mwingine ukitaka ingine miti tofauti na hiyo unachukua.
Nikiripotia habari za TVmagharibi kutoka mjini Kakamega, naitwa Dan Ndunde.